In Nigeria recently on why we selected President Samia Suluhu Hassan for the award.
Nisome kile ambacho tulikiandaa kule Nigeria hivi karibuni kuhusu sababu za kumchagua Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kwa ajili ya tuzo hii.
And I'm reading it on behalf of our spokesperson, George Otu, who also couldn't be here.
Kwa hiyo sasa nataka nisome kwa niaba ya wengine wote ambao hawakuwepo hapa.
So the date of our press release was March the 31st, which was the date of the meeting that we chose the president for the award.
Na sasa tulikaa tarehe 31 mwezi Machi ambako tulimchagua rais kwa ajili ya tuzo, na wajumbe wa kamati ya BABACAR NDIAYE walikutana Machi 29 mwaka 2022 kwa mkutano wa njia ya kimtandao kwa ajili ya kumchagua mnufaika wa tuzo kwa mwaka 2022.
The members of the Selection Committee of the Africa Road Builders Trophy Babacar Ndiaye met on March 28, 2022 by video conference as part of the annual meeting to designate the winner of the Super Prize Great Builder Trophy Babacar Ndiaye 2022. We met physically on March 31st, 2022 in Abuja, Nigeria, on the occasion of the inaugural conference 2022 to confirm the results of our work.
Tukakutana uso ana kwa ana tarehe 31 Machi Abuja, wakati kulikuwa na mkutano wa ufunguzi wa 2022 kwa ajili ya kutoa matokeo ya kazi yetu, na mkutano ulihudhuriwa na wawakilishi kutoka vyombo vya habari mbalimbali barani Afrika, na kamati ya tuzo ilitumia vigezo vya 2022 ambayo ilifanywa na AMIFA, na kamati hiyo ilizingatia pia taasisi za kimataifa na mashirika ya kimataifa kuhusu barabara na miundombinu ya usafirishaji Afrika.
The meetings were attended by representatives of several media from all sub-regions of Africa. The Selection Committee worked on the basis of the 2022 report made by the Network Media for Infrastructure and Finance in Africa, MIFA. The Selection Committee also took into account the public reports of international institutions and organizations on roads and transport in Africa, as well as all relevant publications available and consultable in the areas considered.
Na taarifa zote zipo kwenye mtandao, na tukumbuke kwamba kauli mbiu ya mwaka huu ni kujenga barabara na kujenga uchumi.
It should also be remembered that the central theme of this year's work is building roads, building economies. At the end of the deliberations, the Selection Committee adopted the following.
Na mwisho, wakati wa maamuzi, kamati ilifanya maamuzi yafuatayo kwamba Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ndiye aliyechaguliwa kuwa mpokeaji wa tuzo kuu ya mjenzi mahiri ya BABACAR NDIAYE kwa mwaka 2022.
Her Excellency Mrs. Samia Suluhu Hassan, President of the United Republic of Tanzania, is designated laureate of the Super Prize Great Builder Trophy Babacar Ndiaye 2022. First of all, for her personal leadership and for the huge commitments and investments to expand road
Kwanza kabisa kwa ajili ya uongozi wake binafsi na nia yake dhahiri ya kupanua barabara na mitandao ya usafirishaji nchini Tanzania.
and rail transport network in Tanzania. In addition, the Selection Committee noted the support of the Africa Development Bank with an envelope of $290 million as part of the revitalization of road, rail and air transport in the country.
Lakini pia kamati ilitambua mchango wa Benki ya Maendeleo ya Afrika kwa kutoa dola bilioni 2.9 kwa ajili ya kuboresha miundombinu ya barabara na miundombinu ya usafiri wa anga nchini Tanzania.
The committee also took into account the $172.2 million or 398.3 billion Tanzanian shilling contract awarded on February the 8th to the Chinese Corporation Limited for the supply of 1,430 modern freight wagons.
Lakini pia walizingatia bilioni 330 ambayo ilitolewa kwenye kampuni ya China kwa ajili ya kutoa mabehewa.
The committee thus salutes the efforts of the operator, Tanzania Railway Corporation.
Kwa hiyo kamati inatambua kazi ambayo inafanywa na shirika la reli Tanzania, na Afrika nzima imetambua mradi huu mkubwa nchini Tanzania.
All of Africa has its eyes on Tanzania for the implementation of this ambitious program. Finally, the Selection Committee followed with interest the official launch of the construction of the historic project of the Outer Ring Road of the city of Dodoma.
Lakini pia mwisho, Tanzania ilifuatilia kuhusu uzinduzi wa mradi mkubwa wa barabara ya mzunguko jijini Dodoma ambayo ilikuwa ni tarehe 11 Februari, akiwepo Rais Samia Suluhu Hassan wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Dr.
It was on February 11, in the presence of the Tanzanian President Samia Suluhu Hassan and Dr. Akinwumi Adesina, President of the African Development Bank.
Akinwumi Adesina, Rais wa Benki ya Maendeleo ya Afrika.
The Selection Committee extends its warmest congratulations to President Samia Suluhu Hassan and the people of Tanzania.
Kwa hiyo kamati inatoa pongezi kubwa kwa Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan na wananchi wa Tanzania, na utoaji wa tuzo utafanywa katika mkutano huu wa mwisho wa wajenzi wa barabara barani Afrika.
The presentation of the trophy will take place at the final conference of the Africa Road Builders Trophy Babacar Ndiaye, scheduled on the sidelines of the annual meetings of the Africa Development Bank, which is where we are. The Selection Committee invites all African states to increase the level of their efforts in the area of transport development, a major factor in economic development.
Na sasa na huu ndio mkutano, na kamati inataka wakuu wote wa nchi katika bara la Afrika waongeze jitihada katika ujenzi wa miundombinu, na kamati inapongeza washindi wote wa tuzo hii ya BABACAR NDIAYE.
The Selection Committee salutes the former winners of the Super Prize Great Builder Trophy Babacar Ndiaye. We particularly thank His Excellency Muhammadu Buhari, President of the Federal Republic of Nigeria, for accepting the distinction awarded to him in 2021, and especially for accepting that the inaugural conference 2022 be held in Abuja, Nigeria.
Tunamshukuru pia Mheshimiwa Muhammadu Buhari, Rais wa Jamhuri ya Nigeria, ambaye alipokea tuzo hii mwaka 2021 na kukubali kwamba mkutano ule wa ufunguzi ufanyike Nigeria.
The Selection Committee also thanks the Minister of Public Works and Housing, His Excellency Honorable Babatunde Fashola San, and all the authorities, as well as the Nigerian people, for their availability and their commitment to the road and transport.
Lakini pia wanamshukuru Rais wa makazi Mheshimiwa Babatunde Fashola na mamlaka zote za Nigeria kwa kuwepo kwao na nia yao ya kuendeleza miundombinu ya usafiri na usafirishaji.
The Selection Committee thanks the Africa Development Bank and its President, Dr.
Lakini pia kamati inashukuru Benki ya Maendeleo ya Afrika na Rais Akinwumi Adesina kwa ajili ya jitihada zake katika kugharamia miundombinu ya usafiri na usafirishaji barani Afrika.
Akinwumi Adesina, for the continuous efforts in favor of road and transport throughout the continent, and for the sponsorship granted to the Africa Road Builders Trophy Babacar Ndiaye. Finally, the Selection Committee salutes the memory of Dr.
Na mwisho, kamati inapongeza nampongeza Dr.
Babacar Ndiaye, former President of the AFDB, who inspired this event.
BABACAR NDIAYE ambaye ni rais aliyepita wa Benki ya Maendeleo ya Afrika ambaye ndio chanzo cha tukio hili.
And this was on behalf of the Selection Committee. Thank you.
Nawashukuru sana. Taarifa fupi kutoka kamati ya tuzo.
Thank you very much. Now,
Ninakushukuru sana.
as part of this session, there is a newspaper being distributed.
Kama sehemu ya kipindi hiki ambalo linasambazwa,
I'd like to request that you all take up a copy of the newspaper, which provides background information on these awards.
upate nakala ya gazeti hilo ambalo linakupa historia fupi ya tuzo hii.
In the past,
Hapo nyuma
there have been other heads of state that have gone through the rigorous process of being selected for this award.
kulikuwa na wakuu wa nchi wengine ambao pia walipitia mchakato huu wa uchaguzi kwa ajili ya kupewa tuzo hii.
In the past,
Na hapo nyuma
President Macky Sall received the award.
Rais Macky Sall alipopata hii tuzo, na
Of course, you just heard last year, the award was presented to President Buhari of Nigeria.
mwaka uliopita Rais Buhari wa Nigeria alipata, lakini pia Rais Ouattara alipewa heshima kwa mafanikio yake, lakini pia Rais Al-Sisi wa Misri, lakini pia Rais Uhuru Kenyatta alishapata hii tuzo.
President Ouattara was also honored for his strides in the road sector. President El Sisi of Egypt, as well as President Uhuru Kenyatta. Her Excellency President Samia Hassan would be first female head of state to receive this auspicious award.
Kwa hiyo Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan atakuwa ni wa kwanza, ni rais wa kwanza mwanamke kupokea tuzo hii kubwa.
Of course, we have a vice president that's been quietly sitting, waiting for his turn.
Tuna makamu wa rais ambaye yuko hapa akisubiri zamu yake, lakini niwatambulishe pia
Let me also introduce you to our Director General, East Africa, who's also here in the room, DG Nana, if you could please stand up.
mkurugenzi mkuu kwa ajili ya kanda ya Afrika yuko hapa, maana unaweza kusimama kuone hapa, yuko pale pamoja nasi.
She's here with us. She's the Director General for East Africa, including, of course, Tanzania.
Huyu ndo mkurugenzi mkuu wa Afrika Mashariki ikiwemo Tanzania.
So at this juncture, VP Kweno, I'm going to
Na sasa ninaomba
pass the mic over to you for your statement.
niweze kumpa fursa makamu wa rais hapo aweze kuzungumza, makamu wa rais wa Benki ya Maendeleo ya Afrika.
Thank you very much.
So I think it's good afternoon now. So good afternoon, Your Excellency,
Habari ya mchana Mheshimiwa Rais.
President Samia Suluhu Hassan.
Rais Samia Suluhu Hassan,
It's a pleasure to be with you. Good afternoon, everybody else.
tumefurahi sana kuwa nawe na habari ya
If you permit me, I'll